Siku ya leo kama mnavyofahamu, tunaisherekea dunia nzima, ni siku ya mwanamke duniani. Na kwa upande wa Mahakama ya Afrika tumekuwa tukisherekea kwa kuwa na speeches mbalimbali, tunaalika watu pale mahakamani, lakini safari hii tukasema hapana, tutoke nje, twende kwa wahitaji ambao tutawaonyesha mapenzi, tutawaonyesha kwamba akina mama tupo kwa ajili yao, na ndio tukaamua kuja hapa katika kituo hiki cha watoto yatima. Na tumekuja kama mlivyoona, tumeona watoto ni wadogo sana, ni watoto wahitaji hasa ambao wamekosa mapenzi ya wazazi wao, sana sana akina mama. Na kama ambavyo mnaelewa umuhimu wa mama, mama hakuna mfano wa mama, nadhani kila mmoja anajua, na majukumu ya mama ambayo anabebeshwa tangu kubeba mimba mpaka kuhakikisha mtoto wake anakuwa anajitambua, na hayaishi mpaka mwisho wa maisha ya mtoto wake, kama atatangulia yeye au atatangulia mtoto. Kwa hiyo tunatimiza tu, tumetimiza wajibu kama akina mama wengine, ukiacha nafasi zetu kama majaji. Hata hivyo, kama mlivyoona, tumeungana na Rais wa Mahakama ya Afrika ambaye ametambua umuhimu wa kuungana nasi na pamoja na watumishi wengine, wafanyakazi wa kiume na wa kike, ambao wametambua kwamba hii ni siku muhimu kwa sababu hakuna ambaye hana mama duniani. Kwa kweli kwa Tanzania nadhani mimi nitazungumza, lakini sitakuwa na data, sina idadi kamili, ila hali sio nzuri sana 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 unyanyasaji wa watoto wa kike. Mmejua kabisa kesi za ubakaji bado zipo, kesi za kuwapa mimba watoto wadogo wanaacha shule zipo, unyanyasaji wa kijinsia majumbani, kupigwa kwa makina wazee, wakina mama wanauawa kwa sababu mbalimbali. Zote hizo ni namna za unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya mwanamke. Hali sio, kuna kesi nyingi, na mimi kama jaji mwanamke au jaji wa Tanzania, kwa kulitambua hilo, jaji mkuu alishatoa mwongozo ambao unaelekeza kwa sasa hivi kesi zote za unyanyasaji wa wanawake au wa kijinsia hazizidi ndani ya miezi 6 zikiwa zimeletwa kwetu mahakamani. Wanaohusika na kuleta kesi ni wengine ambao ni wenzetu polisi, wanapeleleza na kuja kuziendesha, lakini mara ikiingia katika ofisi yetu ya kumbukumbu, registry yetu, haizidi miezi 6, lazima iwe imekamilika na uamuzi umetolewa. Na hii ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa wakati. Mara nyingi wanaokuja huku baada ya kuhakikisha wamemaliza ngazi zote za mahakama ya ndani na hawajaridhika, ndio wanakuja huku. Sasa ukiona haziji, ujue kwamba mambo ni mazuri katika mahakama zetu za ndani ya nchi. Wanawake tuna jukumu kubwa. Wanawake tuko kwa ajili ya kutoa mapenzi kwa watoto, ndio waangalizi. Tuna upeo mkubwa wa kuelewa kuhusu masuala ya ulezi wa watoto, na sisi ni kama boti ambalo linaweza kwenda mahali popote, kunavigate mahali popote katika maisha yetu yote, toka unapata mimba mpaka unamlea mwanao na kupata nafasi yake ya kujitambua kama nilivyosema. Kwa hiyo nawaambia wanawake wenzangu kwamba jukumu hilo tumepewa na Mwenyezi Mungu, lazima tuhakikishe tunalitimiza na tulitimize kwa kiwango kikubwa, na kuhakikisha tunajenga jamii ambayo ni ya maadili, yenye mapenzi, ambayo itasababisha nchi zote za Afrika zitakuwa na amani na usalama, peace and security.
Very happy to be here today. Today is, as you know, the day where the entire community, the international community, is celebrating the woman. It's a very important day for us, and especially for the African Court, who has the duty to protect human rights. And usually the African Court celebrates that day by holding conferences, playing sketches in our premises. But for this year, the African Court Has decided to go out, and we have chosen to come here to come and meet people for whom the word woman, mommy, is most significant.
Women Day and the visit of the judges, of the women, particularly the women judges, to the orphanage today is related. There is an extreme link between the African Court visit here and the orphanage here today. So thank you very much to receive us today. As I said, it's just small things, because what you need is more than that we have brought today. But what we bring as special is our head to be with you. Thank you very much to receive us.